Tuna mambo mazuri hapa kuwahusu watoto wanaoishi katika mazingira magumu, ambapo huwa tunawaona na tunajiuliza maswali mengi ambayo kiukweli kuna wakati hatuna majibu. Tunajiuliza wamefikaje katika mazingira yale, kama wamezaliwa, je, yule ambaye amewaleta, kwa nini hawawi nao? Maswali ni mengi ambayo kuna wakati hatuna majibu nayo. Sasa hapa studio, msikilizaji, tupo na Elizabeth Msuya ambaye ni afisa miradi kutoka taasisi ya Focus for the Future Generation, au kwa ufupi unaweza ukaiita 2FG. Karibu sana Eliza.
Asante sana.
Habari za 2FG?
Njema kabisa.
Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Nini kimewapelekea nyinyi kuwaangalia watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hasa katika kitu muhimu hiki cha afya? Unajua yote tunayoyafanya iwe katika shule, kazi, mapenzi, lakini msingi wa hayo yote ni afya. Kama haipo katika hali nzuri, basi hakuna ambacho kitakaa sawa. Kwa nini mmeliangalia kundi hili la watoto wanaoishi katika mazingira magumu na kipengele hiki cha afya?
Asante, swali zuri. Lakini kama jinsi sisi wenyewe tunavyoitwa Focus for the Future Generation.
Naam. Yes.
Ukitafsiri kwa Kiswahili maana yake tunatazamia kuwa na kesho ambayo ni bora, ambayo kesho yenye afya njema, kesho yenye uchumi imara.
Kwa kizazi. Yes.
Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako, kwa nini sisi tumelenga upande wa afya?
Mm-hmm.
Tunatazamia hichi kizazi cha kesho ambacho ni watoto, vijana, wao na afya bora na yes, na vitu vingine vyote hivyo.
Naam.
Kwa hiyo tuna kama taasisi yetu inavyoitwa na hiyo focus yetu, basi inatulazimu moja kwa moja pia kuangalia upande wa afya kwa watoto.
Okay. Sasa tuko hapa kuangalia changamoto za kiafya kwa watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Ili wachukua muda gani nyinyi kujua hizi changamoto za hao watoto? Mliishi nao, mlitembelea kwenye mazingira yao, ama mlitumia njia gani kufahamu changamoto ambazo wanakutana nazo hao watoto?
Asante. Na tulipata na bahati ya kupata mradi unaitwa Afya Yangu ambao una lengo la kuhakikisha au kulinki ili kundi la watoto wanaoishi katika mazingira magumu na huduma za afya, baada ya kufanya utafiti mdogo na kubaini kwamba watoto wengi hawa wanaoishi katika mazingira magumu, hasa hasa wale wanaishi kabisa kwenye mitaa ambao wanaishi, wanafanya kazi zao na kuishi huko, hawafiki kwenye vituo vya afya. Tulifanya study ndogo, na baada ya hapo tukaona kumbe kuna haja sasa ya kuja na mradi ambao utahusu kuwalinkia watoto na huduma za afya. Na imetuchukua, kama nilivyosema, ni mradi ni una muda, kwamba tunaweza, mfadhili akasema tufanye mradi huu kwa mwaka mmoja, miaka miwili, lakini sisi mpaka sasa tuna miaka miwili. Mwaka jana ilikuwa ni mwaka wa kwanza wa mradi ambao tulifanya situation analysis.
Mm-hmm.
Tulifanya tafiti ndogo kuhusiana na hayo mazingira. Tulifika kwenye mazingira yao huko kabisa halisi, huko mitaani, kwenye maeneo yao ambao wanalala, na tukafanya nao mahojiano na tukaja na matokeo sasa ya hiyo tafiti.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo mwaka jana tulifanya tafiti peke yake kwa mwaka mzima tulifanya tafiti, lakini mwaka huu sasa tunaanza kutekeleza yale matokeo ya tafiti ambazo tulifanya.
Ambayo mliifanya. Naam. Mimi natamani kusikia kitu kimoja kwamba baada ya kwenda kwenye hayo mazingira ya watoto na kufanya tafiti nao, majibu sasa ama matokeo ya yale tafiti yaliwaonyesha nini nyie kilichowapa msukumo sasa wa kuziangalia changamoto za kiafya ambazo wanakutana nazo watoto katika mazingira hayo magumu wanayoishi?
Asante. Yani nimefurahi baada ya kwamba umegusa kitu ambacho nilikuwa natamani sasa jamii isikie.
Naam.
Ni kurudisha nyuma kidogo, tulifanya sampling, tulichagua mikoa miwili ambayo kiuhalisia ni miji inayokuwa na hawa watoto wanaopatikana kwa wingi.
Mhm.
Tulichagua mkoa wa Dodoma kwa maana ya Dodoma mjini, na Dar es Salaam tulichukua Ilala pamoja na Kigamboni. Na tulikutana na jumla ya watoto 583 kwa mikoa hiyo na hizo wilaya ambazo nimezitaja.
Mhm.
Na matokeo yalikuwa kama hivi. Lengo mahususi la mradi lilikuwa linalenga afya. Afya tunafahamu ni kitu kipana, lakini specifically kwenye swala la ukimwi, magonjwa ya ngono na elimu ya afya ya uzazi.
Yes. Naam.
Tukaona kwenye hili kundi ambalo tulikutana nalo asilimia 60.7 halina uelewa kabisa kuhusiana na Masuala ya HIV, masuala ya VVU. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kama hawana uelewa, wako kwenye hatari ya kuambukizana, ukizingatia kwa mazingira yao wanaoishi, wanafanya sana ngono zembe na vitu vingine vingi vinaendelea.
Wako katika hatari. Naam.
Kwa hiyo
Hiyo 60% na maana inajumuisha Dar es Salaam kwenye zile wilaya ambazo mmefanya tafiti pamoja na Dodoma mjini.
na Dodoma 2. Yes.
Okay.
Lakini pia kitu kingine, matokeo mengine ambayo tuliyapata ni kwamba kuna high rate, tuseme na tukitafsiri Kiswahili kwamba kuna asilimia kubwa sana ya watoto wa kike ambao wanaishi katika mazingira magumu kutoa mimba, high rate of abortion. Kwa zaidi ya 19% ya watoto wa kike ambao tumekutana nao, wengi wametoa mimba kwa zaidi ya mara 5 kuendelea.
Hebu ngoja kwanza nikuulize. Hawa watoto tunazungumzia hapa watoto ambao hawajafikisha umri wa miaka 18.
Ndio.
Natamani kujua kwamba kama tafiti yenu sijui kulikuwa na hicho kipengele cha kuonyesha kwamba hilo zoezi la utoaji mimba nani ambaye amelifanikisha hapo?
Yes.
Kama mtoto ambaye hajafikisha miaka 18 ametoa mimba mtoto mmoja ametoa mimba mara 5.
Mara 5.
Hii ni hatari.
Ni hatari na ni kitu ambacho kinaogopesha sana. Ndio maana leo tuko hapa ili tuweze kupeana. Nafikiri wengi hawafahamu vitu vinavyoendelea na wanachukulia kawaida hili jambo. Kwa hiyo tuko hapa sasa kuiambia jamii nini kinaendelea na nini tunataka kutoka kwao. Imagine mtoto wa miaka 17 anatoa mimba ya 6. Sababu wanakutana bila kinga, hawana uelewa wote kuhusiana na masuala ya uzazi, afya ya uzazi, wala hawana uelewa wote kuhusiana na masuala ya ukimwi. Kwa
Kwa sababu hapa tunazungumzia mazingira magumu ambayo wanaishi hawa watoto. Pengine mliwadadisi hizi mimba wanatoa kwa njia gani?
Yes, na nilikuwa naelekea huko.
Aha.
Kitu cha kushangaza na cha kuogopesha, wengi wanatuambia huwa wanatumia majani ya kisamfu, ile mti ambao unashikilia lile jani la mbele, wanajitoboa.
Aha. Subhanallah.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, mazingira ambao yani kwa mazingira yote ambao wanafanyia hivyo vitu vyao, wanatoa ujauzito, si salama.
Mimi natamani tena, sijui kama mlidadisi wao utaalamu huo wa kutumia jani hilo la kisamvu wameupata wapi kwa umri huo?
Kitu ambacho wengi hawafahamu kwamba watoto wa mtaani, I mean watoto wanaishi katika mazingira magumu, wana shule yao huko huko walipo.
Wanaishi kwenye mazingira magumu, naam. Aha.
Yani wanapeana shule huko huko walipo. Yani
Lakini katika kupeana hiyo shule ina maana na wao kuna sehemu walipopata. Yaani kwa mfano anapokuja mtoto mmoja kuwapa elimu wengine, ina maana kuna sehemu ambayo yeye katoa ile elimu ndio maana anapeleka kwa wengine.
ndio. Yes.
Hatari sana.
Ndio. Kwa hiyo wanaendelea kupandikizana hiyo elimu ambayo sijui walitoa wapi, kwa sababu kitaalamu si salama.
Naam.
Lakini tukisogea mbele, kuna kesi za ulawiti ni zaidi ya 8%. Lakini pia kuna swala la ubakaji ni 30% kwa hilo kundi ambalo tukutana nao. Kwa hiyo mnapata picha sasa kuona kwa namna gani HIV au virusi vya ukimwi vinaweza kuendelea kudumu kwenye hili kundi, kwa sababu kwa kulingana na tafiti iliyofanyika na survey tofauti tofauti zilizofanyika hapa Tanzania 2022 mpaka 23 inaonyesha kwamba kundi kubwa ambalo linaendelea kuathirika
Ni hawa wa miaka 15 mpaka yes.
vijana barehe wa kike na wa kiume. Mojawapo sasa na hilo kundi ambalo lina katika hilo kundi ambalo tumezungumzia na umri huo, maana yake tunawakuta sasa hawa watoto wapo mtaani. Maana hatuwezi kukuta mtoto wa mtaani chini ya miaka 10.
Ndio.
Wengi wanaanzia hapo.
Unajua tunasema kwamba hakuna mtoto anayekuja katika ulimwengu huu kwa kushushwa. Yaani kwamba kama vile mvua inavyonyesha manyunyu yale yanadondoka kutoka huko yanakotoka, kwa mtoto hiyo ni tofauti. Mtoto mpaka anapatikana kuna mchakato, kuna viumbe wawili wamehusika, mwanamke na mwanaume. Yule mtoto akazaliwa. Pengine mmewauliza wazazi wao wako wapi na kitu gani kilipelekea wao kuwepo katika mazingira hayo magumu ambayo wanaishi. Tukirudi baada ya matangazo utaniambia.
EastAfricaRadio.
Haya, wakati tunakwenda break nilikuachia swali kwamba mchakato wa mtoto kupatikana, kuna mwanaume amehusika, kuna mwanamke amehusika. Sasa mpaka imefikia hatua ya hao watoto ambao mmekutana nao wakati mnafanya tafiti, wao kuwepo katika mazingira hayo, wapo kwenye mazingira hayo wakiwa na wazazi wao, au kitu gani kimepelekea wao kuwa katika mazingira hayo? Au katika tafiti yenu hilo swali hamjalijumuisha?
Tulijumuisha hili swali na sisi tulitamani kujua wao wanavyoonekana huku kwenye mitaa na nini, wao wanatokea wapi na sababu gani zimewaleta.
Naam.
Wana wazazi, wengine wana wazazi, wengine hawana wazazi.
Kwenye hayo mazingira.
Hapana, yani kwa maana wana wazazi wawili ila wametoka nyumbani, kuna sababu.
Yani.
Unakuta mwingine anakuambia nilifanyiwa ukatili na baba, nilifanyiwa ukatili na mama, nikakimbia kutoka nyumbani, nikaja huku kuishi. Wengine wanasema wazazi wangu hawapo, walishafariki, nilikuwa na walezi. Sasa kulingana na hali ngumu ya maisha na mimi naonekana kama mzigo, kwa hiyo nikaamua kuja kujitafutia. Kwa hiyo sababu kubwa tulivyozungumza nao walituambia ni umaskini na ukatili waliokuwa wakifanyiwa nyumbani. Na asilimia kubwa, lakini wengine wana sababu zingine tu ambazo wanasema tu niliamua, nimeona naweza kujitafutia, nimefeli shule, kwa hiyo nikaona niondoke nijitafutie maisha.
Sasa mimi kitu ambacho huwa nakitafakari kwamba hizi taasisi kama hii ya Focus for the Future Generation, unakuta wanakuja wengine wanafanya tafiti, wanakuja na hili, lakini bado tatizo linaonekana kuwepo, kwamba maana swala la watoto wanaishi kwenye mazingira magumu sio kitu cha jana, na haina maana kwamba hakuna ambao waliwahi kufanya tafiti au kutupa jicho lao katika kundi kama hilo, lakini bado tunaona hawa watoto wanaendelea kuwepo katika mazingira magumu. Kipi ambacho kinakosewa katika kuwashughulikia hawa watoto ili na wao warudi kwenye mazingira ambayo tunaona ni salama na ndoto zao zikatimia, kwa sababu tunaamini kwamba ni nguvu ambayo inahitajika katika kulijenga taifa?
Kwa kweli ulichosema ni sahihi kabisa. Fua zinazohusu watoto wanaoishi katika mazingira magumu zimeanza muda mrefu na nyingi sana zinashindwa kufanikiwa. Ni kwa sababu swala hili la watoto wanaishi katika mazingira magumu ni swala mtambuka, linahusu sababu nyingi na vitu vingi kwa wakati mmoja.
Naam.
Kwa mfano, mtoto yupo kwenye mitaa na zagaa zagaa, ndio hivyo anaishi na kufanya kazi, analala huko mitaani. Ukimuuliza kwa nini kafika hapo, atakwambia masuala ya umaskini.
Naam.
Ukimuuliza atakwambia masuala ya ukatili. Kwa ili tuweze kumshughulikia huyu mtoto arudi katika mazingira yake sahihi anayostahili, inabidi tuangalie sasa hapo sababu zingine zinazohusu uchumi, labda kuanzia kwenye familia na yeye mwenyewe binafsi. Tutaangalia tena masuala mengine ya kutatua changamoto za ukatili kutokea kwenye familia. Kwa hiyo swala moja lakini lina vitu vingi vya kushughulikia ili tuweze kupata utatuzi wa jambo moja. Kwa hiyo ni swala mtambuka. Sasa tukija kama sisi wadau hapa, kwa mfano sisi tumejilenga kwenye sehemu moja tu, upande wa afya.
Yeah. Naam.
Wengine wako labda upande mmoja tu, upande wa labda tuseme elimu.
Labda elimu, yes.
Lakini wanasahau kuna swala la ukatili, kuna swala la umaskini. Tunampa leo nguo za shule na madaftari, lakini bado hawezi kupata chakula hicho ambacho anastahili kila siku. Atarudi kuomba.
Makazi kwa ajili ya malazi.
Atarudi kuomba. Ndio maana sasa leo tuko hapa.
Naam.
Mojawapo ya jambo la msingi ambalo natamani jamii isikie na wadau kwamba tunawahitaji sasa. Tushirikiane kwa pamoja ili jambo tugawane. Sisi tufanye afya, mwingine afanye upande wa uchumi, wengine empowerment kwenye masuala, tushikane hivyo ili tuweze angalau tu libebe hili swala kwa pamoja.
Wadau wakija, mimi nawaza kwamba mmepata sababu tofauti tofauti ambazo zimewaondoa watoto, kuna vifo, sababu ni nyingi.
Ndio.
Umewaomba wadau wajitokeze kwamba kila mtu achague, lakini sasa wadau watajitokeza, watalisaidia kundi lililopo, lakini sababu zilizowaondoa wale watoto kuelekea katika mazingira magumu huku bado zipo. Ina maana kuna kundi lingine lipo njiani linakuja kuelekea katika mazingira magumu. Tunafanyaje sasa? Au utafiti imepata mwarobaini gani katika kuondoa ili kwamba kundi lililopo lisiongezeke, liwe la mwisho? Wale ambao wako nyumbani sasa huku kitu inabidi kifanyike kwamba kama wazazi mnaona mienendo yenu inasababisha watoto kukimbia nyumbani, labda nini kifanyike?
Sawa. Na ulichoniuliza ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kitu ambacho sisi tunakiona na tuna experience ni kwamba kundi linaongezeka kila siku. Kwa hiyo wakati tunashughulika nao wengine, wengine wanajiandaa tena kuja huku walipo wengine.
Naam.
Ndio maana nikawa naita attention ya wadau tofauti tofauti, kwa sababu nafahamu kuna wadau wapo ambao wanashughulika na masuala ya malezi na makuzi.
Yes.
Na mwarobaini wa hili jambo kulingana na tafiti yetu ni kwamba linatakiwa lianzie majumbani.
Mhm.
Ili ni swala la malezi, linalohusu masuala ya malezi na makuzi, lakini pia linahusu inatakiwa tumjengee uwezo mzazi na tuangalie changamoto zake ambazo kwa namna moja au nyingine ndo zinampelekea mtoto kukaa mtaani.
Mhm. Naam.
Labda kama ni masuala ya uchumi, basi tuone namna gani wadau wajitokeze, wajengee uwezo wazazi ili hela hiyo pesa ipatikane ya kuweza kukidhi mahitaji ya mtoto.
Mhm.
Lakini kama ni masuala yanayohusu ukatili, pia waende wadau kule kwenye mzizi sasa tuone namna gani tuna manage hizo cases za ukatili kuanzia nyumbani.
Mhm. Mhm.
Maana wengi ukiwafanya nao interview, wengi wanakuambia kwamba mimi ni ukatili, mimi ni umaskini. Kwa hiyo wadau tuje kwa pamoja, tuende.
Mhm.
Na kitu ambacho kinanifurahisha sana kwenye huu utafiti, kesi hizi zinaweza kuwa managed kwa sababu 60% ya watoto Dar es Salaam na Dodoma wanatoka kwenye vijiji ambavyo vinajulikana.
Ambao wenyewe mmeufanya sasa. Mhm. Naam.
Tulikuwa na vikao tofauti tofauti wizarani, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na wao wanafahamu kabisa kuna kijiji kinaitwa Chimendeli Bahi kina Dodoma, kinaongoza kwa uwepo wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa Dodoma na Dar es Salaam pia, kwenye hizi wilaya mbili.
Mm. Dodoma huko. Mm. Mm.
Lakini pia kuna kundi kutoka Simiyu. Simiyu pia wanaongoza kwenye hawa ambao tulifanya nao utafiti.
Mm.
Kwa hiyo kumbe tukikaa tukachunguza tutajua kwamba ni maeneo gani, na tukaenda sasa direct kwenye hayo maeneo tujue shida iko wapi.
Eneo gani na eneo gani? Mm. Kwenye maeneo hayo. Mhm.
Kwa hiyo hapa tunaendelea kuhitaji wadau kwa sababu sisi mradi wetu kwanza ulikuwa limited, unatufunga kufanya eneo tu la masuala ya afya.
Mhm. Yes.
Though kwenye dodoso letu kwa kuna masuala yanahusu masuala ya uchumi, masuala ya malezi na masuala hayo, lakini kilichokuwa kimetufunga ni kwenye masuala ya afya.
Afya. Mhm.
Kwa hiyo hii bado haijatuzuia kuendelea kutanua ukubwa wa mradi na kuita wadau tushirikiane kwa pamoja na vitu kama hivyo.
Mhm.
Yes.
Basi tutakwenda break ya matangazo. Tukirudi hapa natamani kusikia kwamba baada ya tafiti mliofanya mkapata matokeo, nyinyi sasa Focus for the Future Generation 2FG, nini sasa mwarobaini ambao mmekuja nao katika kipengele hicho cha afya? Elizabeth, nilikuachia swali.
Ndio.
Kwamba mmefanya utafiti, umezungumza changamoto ambazo mmekutana nazo, lakini kile ambacho unatamani wadau wengine na wao waje baada ya yale mengine ambayo mmeyakuta kule kwenye tafiti. Nyinyi sasa 2FG, Focus for the Future Generation, changamoto zile za afya mnazitatuaje sasa baada ya kufanya hiyo utafiti, baada ya kupata huo mradi ambao mmeupata?
Okay, asante sana. Labda sasa tuweke vizuri ili nitakapokuwa nashuka hapa kusiwe kuna sehemu nimeacha.
Ni kweli kabisa.
Ni kwamba mradi wetu tuliopata sisi hatutoi service, hatutoi huduma.
Mhm. Mhm.
Labda tunaweza tukajenga kituo, labda tukafanyaje, ila sisi tunafanya uchechemuzi, tunafanya advocacy.
Mhm.
Tunatoa maoni yetu, tunatoa ushauri wetu, recommendations kwenye wizara au kwenye ngazi husika kwamba nini kifanyike kulingana na hali hiyo. Alafu wao sasa wanakuja na service, wanakuja kutoa huduma.
Okay.
Sasa mwarobaini ambao tumebaini kulingana na tafiti hii tulofanya, kwa maana ya uchechemuzi ambao tunataka kuwa na kampeni gani ambayo tunaenda nayo ili haya mambo yawe solved. Kwanza tunahitaji safe houses au nyumba salama za malezi zile za watoto ziongezeke.
Mm. Mhm.
Kwa nini ziongezeke? Kesi nyingi tunakutana nazo kwa watoto, unakuta nyumbani anafanyiwa ukatili, na ukatili akirudi nyumbani pia anaendelea, kwa sababu tuna appreciate sana kazi wanaofanya serikali, tunaitambua na tunaifurahia, lakini kuna sehemu bado kuna changamoto.
Mhm.
Wanafanya approach ya kurudisha watoto kwenye nyumba zao au kuwarudisha nyumbani kwao, lakini bado wale watoto pia wanarudi tena mtaani, kumaanisha kwamba hali ambayo waliiacha iliwafanya watoke bado inaendelea.
Mhm.
Kama ni masuala ya ukatili bado inaendelea, kama ni masuala ya uchumi bado inaendelea.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunatamani basi safe houses au nyumba salama za malezi kwa watoto wanaishi katika mazingira magumu ziongezeke. Kwa mfano Dodoma kuna nyumba za malezi mbili tu, na zenyewe hazikizi hata watoto 100 kwa kila moja, haifikishi watoto 100.
Mhm.
Sasa na ukiangalia kwa population walionayo wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu ni wengi, ni wengi na hawatoshei kwenye hizo safe houses mbili. Kwa hiyo tunatamani wizara ya maendeleo ya jamii iangalie tena kwa upana kwenye hii swala kwa upya kabisa. Lakini swala lingine ambalo tunatamani tusikike lifike ni swala linalohusu One Stop Center. Tunatamani serikali ijenge One Stop Center, kituo kimoja kikubwa ambacho kitakuwa kinakidhi. Kuna nyumba za malezi alafu kuna One Stop Center.
Yes.
Hii One Stop Center itakuwa ni kituo kikubwa ambacho huduma tofauti tofauti zitakuwa zinatolewa hapo. Kuna watoto wa umri wa ambao wako kwenye mazingira magumu, wa umri wa shule kabisa, wanastahili kukaa shule. Basi kwenye One Stop Center wapatiwe hiyo huduma wakiwa hapo shuleni. Lakini One Stop Center iwe na trainings tofauti tofauti za masuala ya uchumi, ujasiriamali, wakiwa hapa hapo wanalelewa, lakini bado wanapata hizo trainings. Lakini pia One Stop Center masuala ya afya, huduma za afya, kwa sababu pia tafiti yetu ilikuja na issue ambayo inahusu unyanyapaa na ukandamizaji, si inaweza kaa hivyo, stigma and discrimination kwenye vituo vya afya wanavyoenda kupata hizo huduma za afya. Ndio maana wengi walikuwa hawafiki kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo muarobaini ambao tunafikiria ambao ni mzuri zaidi ni kuwa na hii one stop center ambayo watoto watapatiwa hapo tiba, lakini watafanya kazi hapo, wa kusoma watasoma, na wengine wa kujiajiri kupata training za kujiajiri wapate. Jambo lingine ambalo nataka nilizungumzie kwa hamasa zaidi na kwa furaha, kwa sababu ni jambo kubwa. Tunashukuru sana serikali kusaini muswada wa afya, bima za afya kwa wote. Tunafurahia sana hilo jambo, lakini kwenye muswada huo tunatambua kwamba wametambua watu wasio na uwezo kukidhi malipo au gharama za bima. Sasa bado kwenye kanuni, huo muswada ni wa 2023 na wameelekeza kwenye muswada kwamba muswada ambao umebadilika sasa kuwa sheria ya mwaka 2023 kwamba wakati wa utekelezaji waziri mwenye dhamana ataandaa kanuni na kutambua makundi ambayo hayana uwezo kupata bima za afya na watapatiwa bure kulingana na mapato ya ndani na vitu kama hivi. Sasa tunatamani kwenye kanuni ambazo zitatambuliwa za hao watu wasio na uwezo, ili kundi la hao watoto litambuliwe kama kundi mojawapo ambalo la watu ambao hawana uwezo na wanastahili kabisa kupata bima za afya. Kama jinsi tulivyozungumza changamoto zao. Hebu niambie swala zima la masuala ya ubakaji, magonjwa ya ngono, kule ndio kwao, kwa sababu mara kwa mara wanafanya hizo ngono zembe. Lakini pia tuligundua kuna 50% ya watoto ambao wanajulikana kwamba wanaishi, wanajitambua wana maambukizi ya virusi vya ukimwi na wameacha dawa, 50% ya kundi ambao tumekutana nao.
Tuna dakika moja.
Kwa hiyo maana yake tuna kundi kubwa ambalo tayari linajulikana ni lina changamoto VVU na bado wanafanya ngono bila kinga, na kwa hiyo bado kwa namna moja au nyingine naweza kusema kwamba wanastahili kutambuliwa kama kundi maalum ambalo halina uwezo na litambuliwe kwenye kanuni ambazo zitaandaliwa na waziri.
Zembe, yes. Maalum. Kwa sekunde 30 zilizobaki tunamalizaje?
Kwamba tunahitaji sasa wadau mjitokeze, tufanye kazi pamoja, tuweze kusaidia hili kundi kwa namna moja au nyingine, tukaseto hii hali ambayo inaendelea, kwa sababu kundi linaendelea kukua kila siku. Tutatue, tushirikiane na serikali kujua nini chanzo, tuwezeje kuhakikisha haya mambo yote yanakuwa sawa kwa upande wa afya, uchumi na kila kitu. Kwa hiyo tunahitaji jamii, serikali kwa ujumla na wadau tofauti tofauti wajitokeze tuweze kushirikiana kwenye kulingana na tafiti jinsi ilivyo kuja.
Kuna mawasiliano au kwenye platform wanaopataje kwa ajili ya kukeep in touch katika hicho ambacho umekizungumza?
Sawa, sisi tuna page zetu Facebook, tuna Instagram page zinazosomeka kwa jina la 2FG Tanzania.
2FG.
2FG Tanzania manake ni 2FG Tanzania. Instagram, Facebook pamoja na mitandao yote ya kijamii.
Na website.
Yes, tuna website pia. Ukiandika tu pale kwenye Google 2FG Tanzania utatupata moja kwa moja website yetu, utaona kazi zetu, utaziona na kila kitu kitaonekana huko. Lakini kwa email, tuna email yetu inaitwa 2fgtanzania.or.tz.
Rudia tena email.
info@2fgtanzania.or.tz.
Mimi ni kushukuru sana na niwatakie kila la heri katika hayo ambayo mmeanza kuyafanya. Tunaamini kile ambacho mmekianza tutafikia lile lengo, kuona hili kundi nalo linapata zile huduma stahiki ili na wao waondoke katika hili hatari ambayo mmeigundua, kwa sababu tunaamini kundi hili nalo pia ni nguvu mojawapo ambayo inatakiwa kulijenga taifa hili la Tanzania.
Kabisa. Asante.
Asanteni sana.
Nashukuru sana, asante.
Naam.